Siku ya leo nitakueleza habari za kitabu hatari zaidi duniani, kitabu ambacho kimejaa laana na mambo ya giza. Hakuna kitabu kinachozungukwa na hofu, laana na masimulizi ya kutisha kama Al-Azif. Ni kitabu kinachodaiwa kuwa na siri za kale kuhusu miungu wa giza, uchawi wa hali ya juu na maarifa yanayoweza kumletea msomaji wake mashetani yanayovamia nyumba, wazimu au hata kifo. Leo tunachambua historia yenye utata, hadithi za kale za kutisha na kwa nini wengi wanaamini ni kitabu kilichopotea kwa makusudi ili kuzuia madhara yake kwa wanadamu. Ndani yake kuna siri za majini, miungu ya kale na milango ya kuzimu. Usithubutu hata kukitafuta kitabu hiki, ni hatari. Karibu uweze kukifahamu. Jina Al-Azif linamaanisha sauti ya mashetani katika upepo wa usiku, kulingana na tafsiri ya Kiarabu. Ni kitabu kinachodaiwa kuandikwa karne ya nane na bwana mmoja aliyeitwa Abd al-Hazid, mtaalamu wa uchawi aliyekuwa mwanasufi kutoka Yemen. Kitabu hiki kinadaiwa kuwa chanzo cha maandiko yaliyokuja kuitwa Necronomicon, kazi ya fasihi ya Lovecraft. Lakini ukweli ni kwamba simulizi za Al-Azif zilikuwepo muda mrefu kabla ya mwandishi huyo wa riwaya za kutisha. Ndani yake kimejaa majina ya miungu wa kale wanaoaminika kuwa na nguvu zisizoweza kudhibitiwa, mikakati ya kuwaita viumbe wa giza kutoka ulimwengu mwingine, laana zinazoweza kufungua milango ya jehanamu, mafundisho ya uchawi wa damu, kafara za kibinadamu na nguvu za giza. Inadaiwa kwamba yeyote anayesoma Al-Azif huanza kupata maono ya ajabu, ndoto za kutisha na hata sauti zisizoeleweka zikimwita kwa jina lake. Lakini kilichoogopesha zaidi ni jinsi waandishi wa historia walivyodai kuwa kila aliyesoma mwisho wake ulikuwa wa kutisha. Katika jangwa lisilo na mwisho la Arabia, chini ya jua kali na mwezi wa damu, aliishi mwandishi wa ajabu aitwaye Abdul Al-Hazidi. Al-Hazidi alikuwa mtu wa pekee na mwenye uwezo mkubwa, mwenye kiu isiyozimika ya maarifa yaliyofichika na siri za ulimwengu zilizofunikwa na kivuli cha wakati. Katika safari zake za hatari kupitia jangwa lisilo na watu, Al-Hazidi alikutana na makabila yaliyosahaulika, magofu ya mji wa kale na viumbe vya ajabu kutoka ulimwengu mwingine. Alijifunza lugha zilizokufa, alifafanua maandishi ya kale na alishuhudia matukio yaliyotia hofu mioyo ya wanadamu wa kawaida. Katika safari zake, Al-Hazid alipata habari za kitabu cha kale kilichoandikwa kwa lugha iliyopotea na iliyojaa maarifa ya giza na hatari. Kitabu hicho kilijulikana kwa jina la Al-Azif, jina lililomaanisha kelele za wadudu usiku, sauti inayosemekana kuwa ni kilio cha mapepo na roho waovu. Al-Hazid alitafuta Al-Azif kwa miaka mingi, akifuata clues mbalimbali zilivyofichika na alama za kale. Hatimaye alipata kitabu hicho katika magofu ya jiji la Irem, jiji la nguzo lililozikwa chini ya mchanga wa jangwa. Mwandishi wa kitabu hiki Abd al-Hazid alikuwa msomi wa Kiarabu anayeishi Yemen, kisha Baghdadi na baadaye Damascus. Alisafiri sehemu mbalimbali za dunia akijifunza uchawi, falsafa ya kale na ibada za giza. Alizuru Misri, Babiloni na maeneo yasiyojulikana jangwani ambako alidai alikutana na viumbe wa ajabu. Alidai kuwa aliona jiji lililopotea la Irem ambalo linatajwa kwenye Qur'ani kama mji wa watu waliolaaniwa. Baada ya kuandika Al-Azif, maisha yake yalibadilika. Watu waliomfahamu wanasema kuwa Alianza kuzungumza na sauti zisizoonekana. Alionekana kama mtu aliyekosa usingizi kwa miaka mingi. Alidai kuwa alikutana na miungu yenye nguvu iliyotawala ulimwengu kwa siri, lakini kilichotokea mwisho wake kinaleta hofu zaidi. Mwaka 738 AD, Abd al-Hazred alionekana kwa mara ya mwisho sokoni Damascus. Ghafla alishambuliwa na kitu kisichoonekana. Watu waliomshuhudia wanasema aligongwa hewani na nguvu isiyoonekana. Alianza kupasuka na kutoka damu. Alipiga kelele za uchungu. Mwili wake uliliwa hai na kitu ambacho hakikuweza kuonekana, na kisha akapotea hewani mbele ya umati wa watu. Hakuna aliyewahi kumwona tena, na kuanzia hapo kitabu cha Al-Azif kilifutwa kwenye rekodi za historia. Al-Azif kilikuwepo kwa muda mfupi kabla ya kupigwa marufuku na Waislamu, Wakristo na Wayahudi kwa sababu ya hatari zake. Mfalme wa Byzantium aliamuru vitabu vyote vichomwe. Makanisa yalitangaza kuwa yeyote anayekishikilia angeuawa kwa kosa la kumtumikia Shetani. Watawala wa Kiislamu walikificha, wakiamini kinaweza kufungua milango ya majini wa giza. Lakini nakala chache za kitabu zilinaswa na kupelekwa sehemu zisizojulikana. Moja inasemekana kuwa Vatican, imefichwa katika ghala la siri za kanisa Katoliki. Nyingine ilidaiwa kuwa katika maktaba ya Alexandria kabla ya kuteketea kwa moto. Mafumbo yanadai kuwa moja ipo katika jangwa la Saudi Arabia, imefungwa ndani ya kaburi la kale. Lakini kuna watu wachache sana waliokisoma na kuisha kusimulia. Inasemekana yeyote anayekisoma Al-Azif hapatikani sawa tena. Wengine huanza kusikia sauti zisizo za kawaida zikizungumza nao. Wengine hupata ndoto za kutisha za viumbe wa kutisha. Wengine wanapotea au wanakufa kwa njia za ajabu. Mfano maarufu ni wa mwanahistoria wa Kifaransa Pierre Leroux ambaye alidai kupata nakala ya Al-Azif mnamo mwaka 1702. Alianza kuona vivuli vikimfuata. Alikumbwa na jinamizi la kurudia ambapo alikuwa anazungukwa na macho mekundu gizani. Alipatikana akiwa amechana mwili wake mwenyewe, huku maneno yasiyoeleweka yakiwa yameandikwa ukutani kwa damu. Pia kuna profesa wa Ujerumani aliyejaribu kufanya tafsiri ya Al-Azif mwaka 1934, alifariki katika mazingira yasiyoeleweka, huku watu wakisema alikuwa akiongea na mtu asiyeonekana muda mfupi kabla ya kifo chake. Hadi sasa hakuna mtu aliyethibitisha kwa hakika kuwepo kwa nakala ya Al-Azif, lakini kuna mambo ya ajabu sana yanayotokea. Watafiti wa siri za kale wanadai baadhi ya sehemu za Al-Azif zilitumika kuunda Necronomicon, kitabu cha uchawi chenye nguvu mbaya. Katika miaka ya 1980 kuna ripoti za watu waliouawa kwa njia za ajabu baada ya kudai kuwa walikuwa wamepata sehemu za maandiko haya ya kale. Lakini swali ni moja, ikiwa Al-Azif hakipo, kwa nini watu wanaendelea kufuatiliwa na kufa kwa sababu yake? Asante kwa kutazama video hii. Ili kuendelea kupata video zetu na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapowekwa hewani. Asante, mpaka wakati mwingine.